Biashara ya mkaa ina changamoto nyingi, hivyo unapofanya uamuzi wa kuanzisha hiyo biashara inabidi uwe mwangalifu. Ni vizuri ujaribu kutafakari mambo muhimu 10 kama unataka kuanzisha biashara ya kuuza mkaa. Video hii nitaeleza mambo muhimu 10 ya kutafakari wakati unataka kuanzisha biashara ya mkaa ambayo ni endelevu. Sasa basi, hebu tuangalie mambo muhimu 10 ya kutekeleza wakati unataka kuanzisha biashara ya mkaa. Kabla hujaanzisha biashara ya mkaa, ni vizuri utafakari mambo 10 kama yafuatayo. Namba 1 ni lengo la kuanzisha biashara ya mkaa. Inabidi uwe na lengo kuu la kuanzisha biashara ya mkaa. Hili lengo litakuwa ni hamasa kwako ya kupata mafanikio ya biashara ya mkaa. Namba 2 ni kuwa na hamasa ya kutaka kufanikiwa. Ili kuwa na hamasa ya mafanikio, inabidi ubuni dira na dhamira ya kufanya biashara ya mkaa yenye mafanikio. Namba 3, fanya uchaguzi sahihi wa wateja wa biashara ya mkaa. Ni muhimu kufanya uchaguzi sahihi wa wateja wa biashara ya mkaa ambao utawahudumia. Ukiwa na wateja sahihi, mauzo ya mkaa yatakuwa mazuri na biashara itastawi. 4, fahamu matakwa ya wateja wa biashara ya mkaa. Fanya survey au interview na wateja watarajiwa kufahamu mambo yafuatayo. 1 ni aina ya mkaa ambao wanapenda. 2 ni vifurushi vinavyotumika kufungia mkaa. 3 ni vipimo vya mkaa. 4 ni bei ya mkaa. Na 5, muda mzuri wa kuuza mkaa. 5, chagua mahali pa kufanya biashara ya mkaa. Chagua mahali ambapo utapata wateja wengi wa biashara ya mkaa. Maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu yanafaa zaidi kufanya biashara ya mkaa. 6, mahali utakaponunua mkaa wa biashara. Fanya utafiti wa mahali utakaponunua mkaa ambao unakidhi matakwa ya wateja wako, lakini pia bei ni nafuu na upatikanaji wa huo mkaa ni wa uhakika. 7, tafakari mikakati ya kufanya biashara ya mkaa. Biashara ya mkaa ina ushindani kama zilivyo biashara nyingine. Hivyo, tafakari mikakati ambayo utatumia kukabiliana na ushindani wa biashara ya mkaa. 8, tafakari upatikanaji wa mtaji wa biashara. Ni muhimu kufahamu wapi utapata mtaji wa biashara ya mkaa. Vile vile ni muhimu kufanya makisio ya kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya mkaa. 9, tengeneza business plan ya biashara ya mkaa. Ili ufanikiwe kuanzisha biashara ya mkaa ambayo ni endelevu, unahitaji kuwa na business plan ya biashara ya mkaa. Business plan ni mwongozo ambao utakusaidia wakati wote wa kuanzisha hiyo biashara ya mkaa. 10, tafakari uwekaji wa hesabu za biashara. Ni muhimu uwe na utaratibu wa kuweka hesabu za biashara za mkaa. Hesabu zitaweza kukuwezesha kufahamu kama biashara ya mkaa inapata faida au hasara. Naona tumefika mwisho wa video yetu kuhusu mambo 10 ya kutafakari wakati unataka kuanzisha biashara ya mkaa. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.